Ng'ombe za Raila, ng'ombe za Raila kujeni hapa. Ng'ombe za Raila kujeni hapa. Na mkimbie haraka sana. Wafuasi wote wa Baba Fua, yes, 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 you, I'm talking to you, kujeni hapa. Did you listen what Orengo was telling President William Ruto? Did you listen? Nyinyi mlikuwa mnasikiza nyinyi? Hamkuwa mnasikiza? Oh, mnachagua kitu mnataka kusikiza. Because ni Orengo alikuwa anaongea. Angekuwa ni Raila mngekuwa msha pay very big attention hapo mnataka kusikiza Baba Fua ni nini anataka kuambia. Na Orengo alikuwa anawaambia one thing. Hao watu wote mwenye alikuwa mnasema sijui ati 10 bila break sababu mko ndani ya serikali, you need to understand this. Si lazima mko ndani ya serikali to achieve anything, na development na any financial development haifai kutoka kwa president. So this narrative ya president anakuja anasema ati nimepeana 2 million na kudevelop something, and ask yourselves, why is Migori, Homa Bay and Kisumu County, besides kwamba their land touches Lake Victoria, it has never had running water ever since independence? Yeah? Hamjaijiuliza bana, Kisumu County, Homa Bay County, Migori County, none of them have running water besides kwamba their landscape zao zinaguza Lake Victoria. Mko ndani ya serikali, mnataka William Ruto sasa tena akuja atoe pesa awatengenezee maji ya kukuja mpaka kwa hizo counties. Ng'ombe za Raila, sikizeni vizuri. Na kuna kitu aliclarify. Orengo, the walking constitution, aliclarify one thing na akasema development is a right. You don't have to align yourself with the government. You don't have to walk on Gen Z's blood. You don't have to be dragging other kids, people to the streets. Alafu later on you sneak through the back door. You go eat crumbs under the table like Lazarus for you to claim that you're unifying the country. I mean, you're bringing developments to your area. Shamelessly, his brother, that particular mommy, that is old, that is 2,000 years old. Yeye alisimama hapa anaambia president, wewe letea share yetu sisi tukule, usigawie sijui ama usichukue ile ya mlima, wacha wa mlima wachukue yao, lakini leta share yetu. Share yenyu ilishapatiwa, kila mtu alishapatiwa share yake through the county governments, through the national allocation, through the CDFs na wale politicians mmechagua. Hakuna share yenye President William Ruto anafaa kuleta in any place. Right? And this thing, brothers and sisters, has to come to an end. Kuna kitu ingine tena alisema tena constitution ina guarantee the freedom of speech. Anybody saying William Ruto must go is not supposed to be abducted or taken away. That is the freedom of speech. Watu wa Kisumu, mulisikia chenye James Orengo alisema? Ama Raila alishaweka uchafu kwa masikio, mtu mwingine akiongea zina filter, lakini akiongea ndio mnasikiza. Nisiwadanganya. Raila Odinga has held the entire Nyanza region na part of the Western hostage. Once he goes, there'll be a really huge liberation. Na mtaona changes. You can trust me or not. I know Raila cows want to come to my inbox and start us, insulting me. Niko tu sawa, niko tu sana, nimewambia. You either listen to James Orengo or ignore it and perish. It is up to you. You choose your hard, right? I know abandoning Raila is hard, right? Moving on without Raila is hard. Just choose your hard.
Stop confusing Ruto more. Stop giving Ruto stress. Ni ile ameshindwa kukuambia mzee. Acha nikwambie ukweli hapa. Umechanganya Ruto. Mpaka sasa hivi venye tunazungumza, umechanganya Ruto zaidi. You are confusing this man. Sasa anashindwa. Sifuna anaongea mkono hii. Wewe umenyamaza, umeketi huko. Orengo anaongea hii, umenyamaza, umeketi huko. Junet wanatembea na Ruto. Part of ODM is saying no. Angalia huyu Moses Kajwang' alisema kukosoa serikali si makosa.
Kidogo hivi mawaziri wenye wako hiyo serikali, kuna hiyo wameshindwa ni nani sasa wanafaa kufuata. Kwa hiyo ni Ruto ama ni Raila? And Raila, now you are quiet. You are the party leader of ODM. You are in the broad-based government. Wewe mwenyewe mara unasema you are in government, mara unasema you are not in government. Sasa hata Ruto ameshindwa kuelewa msimamo wako ni upi. Na unajua mahali umemfikisha, ameshindwa kukukataa. Sababu akijaribu kukukataa hivi utakata ile waya yenye inamsustain as president. Sababu impeachment itakuja instant. Raila, sasa this hapa ndio leadership Ruto anataka from your side. Can't you be sincere, mzee? Kama Ruto atasaidika, asaidike na wewe. Lakini sasa unaona anatoroka ma-Gen Z. Anakuja hapa wewe una muhandle professionally but lying to him. Eh? Yani you are just putting a professional strategy to dump Ruto, to finish Ruto. Huh? Of course that is my happiness from where I'm seated. Because unajua wewe ndiye mlikuwa mnakimbishana na Ruto kinyang'anyiro pale 2022. So kama umetafuta mbinu ya kukamata yeye, ummalize yeye kabisa, mimi sitaingilia. Lakini from where I sit, as the analyst, I can see Raila, you don't have good intentions for this man. Let's be very sincere. It is not possible Sifuna ongee hiki, Orengo ongee hiyo. It is not possible Junet Mohamed atembee na serikali na Gladys Wanga. It's not possible Babu Owino akae pande ile ingine, and you are there as a party leader. Uko na uwezo wa kuita hao viongozi wote, uwaongeleshe, wapatie mwelekeo, waone mahali wataelekea. Lakini sasa hivi umekimya. Enyewe baba, as a seasoned politician and a professor of politics, hii nayo umecheza kama wewe. Eh? Uhuru ndiye amekutuma. Eh? Ndio upange serikali hapo, watu wengine waondoke, uingize watu wenyu, they prepare material. Unaona leo Uhuru amesema candidate wake ataenda kumpigia kura ni Fred Matiang'i. Eh? I am thinking hata Raila Odinga ako hapo. Hata Raila Odinga ako hapo. Nyinyi subiri mtaona. Raila Odinga ako hapo kwa Matiang'i. Eh? Hii siasa ni kali sana. Lazima ukae na third eye kujua.